Basi nikukaribishe tena katika story ama picha nyingine kali kabisa ambao nakwenda kukusimulia leo hii, na mimi ni storyteller wako Rinyo wa Rinyo Update TV. Twende sambamba na hapa leo hii tuko na ndugu wawili hawa. Huyu mmoja anaitwa Chinedu, lakini huyu mwingine ambaye amevaa black yeye anaitwa Desmond. Sasa yuko anampamba mke wake kwelikweli kwa kaka yake, anamwambia bwana, yule mwanamke ni hatari, mzuri kinoma noma. Lakini sasa kaka yake anamwambia na mwisho wa siku mdogo wake anamwambia inawezekana hata ulitupa ndoano, lakini mwisho wa siku akufanya kazi akakupiga chini. Kaka yake anamwambia hapana, nina mke wangu anaitwa Mildred. Namaanisha kwamba kama nikiamua kumuinda nitampata tu muda wowote. Basi wanabadilishana maneno mawili matatu, anamwambia yule mwanamke hauwezi kumpata hata siku moja, labda yule mwanamke ambaye ulikutana naye kule supermarket. Lakini akamwambia mwanamke wangu she's so class, ni mzuri, mtamu, alafu pia ni mpambanaji, mfanyakazi, anafanya kazi kwa kupambana kweli kweli, ambaye kila mwanaume angetamani kuwa naye. Yaani ni full package ambayo imebarikiwa kweli kweli. Yaani jamaa anajimwaga kweli kweli, lakini hajui nyuma ya picha hii tayari kaka yake alishaulamba asali pale. Sasa wanakuja mfanyakazi hapa, anawaambia jamani, good afternoon, chakula kiko tayari, kwa hiyo tunaweza tukaenda tukashiriki pamoja. Hii hapa ilikuwa ni siku ya birthday ya mama yao. Sasa leo hii hapa ndani kuna vimbwanga vitaibuka kweli kweli. Sasa wewe subiri tu uendelee kuona picha lenyewe halisi litakavyoendelea kuchangamka. Nitakwambia tu huku kumeshaanza kuchangamka namna hiyo. Mama yao ndo huyu hapa. Yeye mama anaitwa Akweze. Sasa hapa kuna mtoto mdogo huyu anaitwa Purity. Huyu ni mtoto wa huyu dada ambaye amevaa blue, ambaye yeye huyu dada anaitwa Cynthia. Sasa huyu mtoto Cynthia ni mpenzi wake na Desmond. Sasa huku ndani kwenye hili picha ndo utakuja kujua uhalisia wa Purity ni mtoto wa nani hasa. Sasa Desmond anamtoa hapa, anamwambia mtoto utaenda kucheza nje, cheza nje lakini usivuke fence. Sasa huku mwamba mwenyewe wanamuita Chinedu ameshafungua champagne na wamefurahia namna hiyo. Basi ilikuwa kwa staili hiyo. Mama anaomba, anasema tuombe Mungu, tumshukuru kwa ajili ya hichi ambacho tumeandaa kwa siku ya leo, lakini pamoja na shughuli nzima ambayo tutaifanya mahali hapa. Yeye anamwomba Mungu, anamwambia azidi kuwajalia afya, lakini amembariki watoto wanne, basi azidi kuwabariki watoto wake hao wanne ambaye ni Chinedu, Desmond, pamoja Chioma pamoja na mwenzake anaitwa Uriel. Sasa mama anaendelea kufanya maombi hapa kwa ajili ya shughuli nzima iweze kuanza. Na mambo haya yatazidi kunoga hapa ndani. Leo hii mgeni aliyekuja ndo anakuja kuibua sekeseke kweli kweli. Sasa hapa huyu ambaye unamuona ndo anaitwa Akweze, ambaye ndo mama ambaye ndo anasherehekea birthday yake siku hii ya leo. Huyu ambaye amevaa nyekundu, huyu anaitwa Chioma, na huyu mwingine brother huyu amevaa nyeupe, yeye anaitwa Dennis. Sasa huku pembeni Chinedu yeye hali, mamake anamwambia Chinedu, vipi hauli? Anamwambia hapana mama, sisikii njaa wala nini. Anamwambia hapana, lakini unajua leo ni siku yangu ya muhimu ya birthday, eh? Anamwambia da, siwezi kukata tamaa kwa ajili yako mama, basi ngoja nile. Basi Chinedu naye anajumuika kwenye meza kwa ajili ya kula. Anaenjoy chakula moja mbili tatu, lakini ghafla Desmond anakoroma kidogo. Anatoa lile fundo, anasema jamani, kwa kuwa najua kila mmoja anaenjoy chakula na nini, naomba niwaelezee kwamba huyu ni mpenzi wangu na nimempropose na amekubali, kwa hiyo tutaoana. Jina lake anaitwa Cynthia. Mamake anamwambia wow, hongera. Anamwambia asante sana mama. Ndo maana hiyo pete iko kwenye kidole inaelezea kila kitu ambacho kinaendelea. Basi Chinedu naye anapongeza, anasema hongereni kwenu wote. Lakini ghafla wote wanapongeza, lakini dada yake huyu ambaye Uriel anasema lakini nashukuru Mungu kwamba hamjawa na utofauti kuhusiana na uwepo wa mtoto ambaye ni Purity. Anamwambia unajua kuwa na mtoto kungeleta ugomvi kwa sababu ni sign ya. Basi mama yake anamwambia wewe kama huna kitu cha kuchangia, si utulie ule chakula chako. Kama una kitu cha kuchangia tulie kula chakula chako. Lakini ghafla Chioma naye ana raise cha sauti. Anasema huyu Cynthia ameingia hapa ndani, amemfokea kaka yetu ambaye ni mzaliwa wa kwanza bila hata kujali chochote, anamfokea kama mtoto, alafu mwisho wa siku hajamwomba hata msamaha. Mimi sijajisikia vizuri kabisa, ni tabia mbaya, haiwezekani. Na hajaomba hata msamaha kwa kaka yetu direct. Nadhani mmeelewa pointi yangu. Alafu amekuja kukaa hapa na kuja kutambulishwa kwamba anataka kuolewa na kaka yetu. Sisi hatutakubaliana na hilo kabisa. Ana mama anamwambia, nyinyi watoto mna matatizo gani? Kwani mna matatizo gani?
Wewe mwenyewe anasema pia na mtoto, anamwambia kwani wewe mwenyewe usio na mimba, una ujauzito, huo ujauzito umeshaolewa? Anamwambia ilikopo, hii ni tofauti na upande wangu. Chioma anafokeana na mama yake, anamwambia mimi niliamua kuwa na mtoto. Na ndio maana basi kakake na Desmond anamwambia kwani unaingilia masuala yangu? Mama yake anamwambia tulieni watoto. Sasa Cynthia anafunguka. Anamwambia Chioma, nilimwambia baba yangu wewe sio mwanamke mzuri, hakunisikiliza. Lakini mwisho wa siku umekuja kwenda kuuvunja moyo wake. Lakini ni kweli niwaambie kwamba ulikuwa unatafuta mwanaume ambaye yeye akupatie ujauzito, na huyo mwanaume umekuja kumwacha katika mazingira ambayo sio sawa, na mwanaume mwenyewe ni baba yangu ambaye ni mgane baada ya mama yangu kufariki. Na niwaambie ukweli tu, mtoto ambaye nimebeba tumboni ni mtoto wa baba yangu. Kaka yake anashangaa, anamwambia Chioma, ni kweli haya? Upumbavu wa namna gani ambao unaufanya hivi? Umeamua kwenda kupata ujauzito, na nikwambie kama ni mtu ambao unataka akupatie ujauzito basi asiwe mwanaume ambaye ameoa. Basi inakuwa ni timbwili kweli kweli hapa, hadi hamu ya chakula imevurugika kweli kweli. Lakini binti huku ambaye ni Yurel anamtetea kidogo, anasema lakini ni sawa. Lakini Chioma anamwambia wewe mwanamke, nilijua tu kuna kitu ambacho unacho, lakini nikwambie Cynthia, game liko on. Yaani hii vita ndo kwanza imeanza. Kama unataka kuingia kwenye familia yetu lazima ujiandae. Lakini Desmond anaingilia, anamwambia dadangu, wewe usije ukamfokea huyu mwanamke, huyu mwanamke ni wa kwangu na ni mzuri zaidi mara 1000 ya kwako wewe. Anamwambia who are you? Unaongea vitu gani? Anamwambia wewe ni shetani mdogo ama nini? Basi wanapandishiana, inakuwa ni varangati kweli kweli. Kila mmoja anatupa maneno. Kaka mkubwa Chinedu anaingilia, anamwambia tulieni nyinyi. Mna matatizo gani? Kitu gani ambacho kinaendelea? Basi Chioma ananyanyuka na Desmond naye ananyanyuka. Wanafokeana, ni mabadilishano ya maneno kweli kweli. Dennis ambaye ni mgeni hapa ndani haelewi kitu ambacho kinaendelea. Kila mmoja anamfokea mwenzake, anamwambia muondoke katika eneo hili. Basi Chioma anakuja kuvutwa na kaka yake mkubwa ambaye ni Chinedu, anamwambia hebu Chioma tuondoke katika eneo hili, utulie. Basi na Desmond naye anaondoka na mpenzi wake, lakini kuna kitu kama amekisahau hivi, anaamua kukichukua ili watoke nje wakazungumze, maana mambo yameshakuwa si mambo tena hapa ndani, ni varangati kwelikweli. Na Cynthia anabembeleza, anamwambia mpenzi wangu sio tulie, anamwambia hapana, siwezi kuona ukidharauliwa mbele yangu, lazima niingilie kati na nione mambo gani ambayo yanaendelea. Dennis yeye amekodiwa na Yurel kwa ajili ya kuweza kuact tu kama ni mpenzi wake na Yurel hapa ndani, ili naye asije kapata aibu, na amempatia promotion ya kupanda kazi kwa sababu Yurel ni kama bosi wake, na amemwahidi shilingi 400,000 naira za Nigeria 400,000 kama atatimiza hili jambo la kuwa mwanaume ambaye ni kama amemkodi kwa ajili ya kuweza kuact tu kama ni mpenzi wake, lakini kumbe sio mpenzi wake. Sasa Dennis ameshaanza kupata mashaka kwa sababu kila kitu huyu Cynthia anajua. Kwa hiyo anahisi kama Cynthia anaweza akatoboa siri. Sasa huku nje Desmond amekuja na Cynthia, anazungumza naye. Kwa hiyo wewe umejua vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye familia, halafu hujaniambia chochote. Unajua kuhusiana na mke na dada yangu mpaka anapata ujauzito, lakini hujawahi kuniambia chochote. Anamwambia Desmond, mimi sikujua kama ni dada yako na nimekuja kukutana naye siku ya leo, siku ya leo ambayo nimekutana na familia yako ndio ambayo najua vitu vyote hivi ambavyo vinatokea. Na hivi vitu vinajitokea tu kwa dharura. Anamwambia kila kitu coincidence, coincidence, inatokea coincidence. Ni vitu gani hivi? Lakini anamwambia kuna kitu kingine ambacho nataka nikuulize kuhusiana na kaka yangu. Naamini kwamba unamjua kaka yangu vizuri. Sasa ni bora ukaniambia kila kitu kabla mambo hayajafunguka zaidi. Hebu niambie kila kitu ambacho unajua kuhusiana na kaka yangu kabla vitu havijalipuka. Basi Cynthia anavurugikiwa kweli kweli, kwa sababu kumbe Cynthia amewahi kutembea na kaka yake na Desmond. Sasa anajingatangata hapa, lakini huku ndani kaka yake na Desmond ambaye ni Chinedu anajaribu kumbembeleza dada yake ambaye ni Chioma. Anamwambia Chioma, hebu tulia basi, mambo gani ambayo unafanya ni aibu kabisa hapa ndani. Anamwambia niacheni mimi, kama ameamua kuvuruga basi na mimi. Sasa ghafla Desmond anaingia ndani, anamwambia unasemaje mshenzi? Unataka kuongea kitu gani? Wewe ni mwoga kiasi hicho, wewe mpumbavu nini? Anamgombeza kweli kweli. Sasa kwani unafanya vitu kama vikijinga kama hivi? Sasa anamwambia kaka yake, haya matunda ambayo umeyazalisha, kwa nini leo hii hautaki kuyazungumzia? Mke wake na Chinedu ambaye ni Mildred anamwambia ni matunda gani ambayo unaongelea?
Anamwambia huyu mwanaume ambao unamuona anaitwa Chinedu, umemjua baada ya miaka 6, lakini huko nyuma amekuwa kimesa na wanawake tofauti tofauti, anacheza na mioyo ya wanawake tofauti tofauti, na mmoja wapo wa wanawake hao ni huyu mwanamke wangu ambaye ni Cynthia, na mtoto ambaye amekuja naye hapa ndani ni mazao yake. Beautiful daughter ambayo mnamuona hapa ndani ni mtoto wake huyu Purity, ni mtoto wake. Sasa leo hii kaka Chinedu, naomba confess mbele ya familia. Anamwambia sijapata pointi yako exactly. Anamwambia hujapata pointi yangu. Hicho ambacho unafikiri ndicho hicho hicho ambacho ninakimaanisha. Kaka yangu mkubwa ni baba yake na mtoto ambaye amekuja mke wangu huyu Purity. Anamwambia ha? Mambo yanazidi kuwa ya hatari kweli kweli. Hapa ndani kumeshavurugika kweli kweli. Desmond anaendelea kufunguka. Anamwambia na umekuja kukubali kabisa kwamba mimi ni muoe Cynthia na wakati unajua. Basi hapa ndani wanaendelea kupelekeana moto na kila mtu anashangaa hichi ambacho kinatokea. Mambo yamekuwa ya hovyo kweli kweli. Sasa mama anamuuliza Cynthia, ni kweli haya? Cynthia naye anasema ni kweli mama. Basi kila mtu anabakia na taharuki kwa yale yote ambayo yanatokea. Cynthia ndo anaamua aeleze ukweli mambo yote ambayo aliwahi kujiri huko nyuma. Anasema wakati ambao wameingia kazini, Cynthia kuna wakati Chinedu alimuhitaji na wamekuja kuzungumza nje ya ofisi, walikutana wakawa wanazungumza. Sasa Cynthia kaja akamuuliza ni kitu gani ambacho unataka kuniambia? Anamwambia nakutaka wewe, nakutaka, umekuwa umenisababisha sana, kichwa changu kimechanganyikiwa kwa sababu ya wewe. Kwa sababu kuanzia yani nimekuona kazini natamani sana nikufanya wewe wangu. Anamwambia lakini mimi nimekabidhiwa kwako, siwezi nikafanya kitu kama hicho na mfanyakazi mwenzangu, lakini isitoshe wewe ni bosi wangu. Mi tangu siku ambayo nimeasainiwa kwako, niliasainiwa kama secretary na nimeappreciate uhusiano ambao tumekuwa nao kama wafanyakazi, lakini naona huu uhusiano ambao unauhitaji wewe unaweza uka-affect kwa namna moja ama nyingine utendaji wetu wa kazi. Anamwambia hapana, hiyo namna ambayo unajisikia vibaya ni kwa sababu baada ya muda utajisikia vizuri Cynthia. Basi anamsifia, anamuelezea mambo mengi, yani jamaa anaendelea kupanga mistari tu. Anamwambia siwezi kuacha kufikiria kuhusiana na wewe na sometimes naomba kama utaweza kunifikiria nikuachie muda uweze kunifikiria, uangalie simulizi hii. Alafu anamwambia pia uache kuja kwenye ndoto zangu, maana kila wakati nimekuwa nikikuwaza usiku wa manane unakuja kwenye ndoto zangu. Basi jamaa alikuwa anampamba kweli kweli. Basi siku nyingine ambayo akiwa hapa kazini, kumbe alikuja mpenzi wake ndio huyu Mildred. Sasa wakati Mildred anaondoka ndo Cynthia anaingizana. Kumbe jana yake jamaa kamramba, usiku kamramba. Sasa hapa Cynthia anamuuliza nani huyu, anamwambia huyu hapo ni binamu yangu wa karibu kabisa, ni rafiki yangu, ni binamu yangu ambaye amekuwa kama mshikaji wangu sana. Anamwambia basi okay, who cares. Basi Cynthia anahisi kama yeye ndo kalimiliki jimbo. Mwamba anamwambia unanichanganya kweli kweli, tayari umeshaniua yani natamani tu nikule sasa. Anamwambia nimeshaanza ku fall in love kwako. Yaani umekuwa ni mtu wa hatari sana ambaye umeingia kwenye maisha yangu kwa muda mfupi sana na moyo wangu umekushika kweli kweli. Nimekwambia na kuahidi kwamba hautajutia ili chaguzi lao. Basi wanapigana busu na nini, mambo yanaendelea kuwa hivyo. Kumbe mahusiano yao yalianzia hapa kazini, na Cynthia alikuwa kama sekretari wake, lakini Mwamba ndo alikuwa ndo bosi wake, lakini bosi kumbe alifall in love na Cynthia. Lakini kumbe wakati ana fall in love na Cynthia alikuwa na mpenzi wake ambaye ni Mildred, na hakutaka kumwambia ukweli wowote. Mildred akimuuliza kuhusiana na Cynthia, anamwambia Cynthia ni sekretari wangu tu na basi niishi hapo. Sasa Cynthia leo hii amekuja anamwambia kuhusiana na ujauzito. Anamwambia wewe unawezaje kuanza kuzaazaa tu kabla ya ndoa? Anamwambia wewe ujauzito. Anamwambia lakini kipindi ambacho tuko kwenye mahusiano tukifanya, wewe si nikwambia nitumie protection zana, lakini hukutaka kutumia. Kwani una dance kwenye mdundo tofauti na ule ambao ulikuwa una dance wakati ule? Anamwambia lakini uliruhusuje mbegu zangu zikazalisha hicho kiumbe tumboni mwako? Nyinyi wanawake, mimi najua kuna njia nyingine tofauti ya nyinyi kuweza kujizuia kuweza kupata ujauzito. Anamwambia mimi nilikuwa nafanya hivyo kwa fani. Yes, nilikuwa nataka tu ni enjoy. Anamwambia kwa hiyo kwa kipindi chote hicho ambacho unaniambia kwamba unanipenda, kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya wewe kuenjoy tu, kujiburudisha. Ha? Basi wamekuwa wamegombeana, wamemwambia na mimi unakumbuka kwamba nilikuwa bikira na bikira yangu nimekupatia na moyo wangu nimekupatia, lakini kwa nini uko hivyo? Anamwambia hebu maliza haraka haraka, maana mpenzi wangu anakuja muda sio mrefu. Anamwambia umesemaje? Anamwambia umeshasikia vizuri. Ghafla Mildred ndo anaingizana hapa.
Anamwambia samahani, nimeweza kuwaingilia. Anamwambia hata usijali, huyu alikuja kukabidhi dokumenti zake na wataondoka muda si mfupi. Basi anamwambia nimekwambia hilo faili unatakiwa ulipeleke na ripoti yake huo umeipeleka, na usije ukakosea kwenye presentation yangu. Anamwambia na uondoke. Basi Cynthia ameshindwa kuzungumza kitu chochote kwa sababu hapa rasmi sasa ndo anaona penzi la Mildred pamoja na mpenzi wake Chinedu. Basi Cynthia anaelezea haya yote mbele ya mama pamoja na ndugu. Anamwambia baada ya mimi kuondoka ofisini, kesho yake niliporudi ofisini nikakutana na barua ya kuachishwa kazi. Basi watu wote wanashangaa, na akasema sikuruhusiwa hata kukanyaga katika eneo lile la ofisi tena kwa mara nyingine, na kuanzia hapo sikuwahi kumuona tena kwenye macho yangu mpaka leo hii ambapo ndo ninamuona siku ya leo, na nimeshangaa sana. Na ndo maana hata wakati ananipokea nilikataa, nimkataza kabisa na nikampokea. Anasema nilijaribu kutafuta kwenye kila sehemu, nimejaribu kupiga namba zako kila sehemu, lakini hukuwahi kupokea simu yangu, na nilikuwa natamani kuwa sehemu ya mchakato wa kuweza kumpata huyu mtoto kwa sababu mtoto ni zawadi. Nilikuwa katika mchakato wa kumpata huyu Purity, lakini Mildred anaingilia mazungumzo, anamwambia ulihitaji zaidi ya hilo. Na ndo maana kipindi ambacho nakuuliza kuhusiana na huyu mwanamke ama kuhusiana na Cynthia, ulikuwa unaniambia kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea zaidi ya kwamba huyu ni secretary, na yeye pia ukawa unamwambia kwamba mimi ni favorite cousin wako, ni binamu yako ambaye unanipenda sana. Kwa nini hukutaka kuongea ukweli? Kwa nini uliamua kucheza na mioyo ya watu? Nimekukuta wewe na Cynthia sio zaidi ya mara moja, sio mara moja, zaidi ya mara tano, na mnapiga picha pamoja. Na leo hii kwenye birthday ya mama ndo nakuona, namuona Cynthia, na nasema yote yale ya nyuma ndo yamefunguka rasmi. Nashukuru Mungu kwamba umenifanyia udhalilishaji wa namna hii. Basi Mildred anajikataa namna hiyo, wanafamilia wote wanashangaa haya yote ambayo yanaendelea. Basi mwamba Chinedu anatoka nje kwa ajili ya kwenda kumbembeleza Mildred, anamwambia mimi nimekosea, najua nimekosea. Anamwambia utafix peke yako, mimi siwezi kuendelea kuwa na wewe kwa namna hii. I'm done with this. Kwa haya yote ambayo amejitokeza siku ya leo, namshukuru Mungu kwa kuwa amenionyesha haya. Basi Chinedu anakosa sasa cha kujitetea kwa sababu Cynthia, kwa sababu Mildred anamkomalia kweli kweli. Anamwambia na sio mara moja, sio mara mbili, nimewakuta na unapokea simu zake. Anamwambia mimi sitaki tena kuzungumza na wewe kitu chochote. Lakini ghafla anamwambia mama yake, anamwambia najua Mil umeumia kwa namna moja ama nyingine, lakini najua muda unaweza ukaponya haya majeraha yako ambayo unayo. Anamwambia sio rahisi, lakini mwisho wa siku Chioma naye anaingilia kati, anamwambia mimi, hebu kuwa mpole tu, huyu mwanamke asije akaruhusu wewe ukaweza kuachana na mume wako, kweli haiwezekani. Lakini anamwambia mimi si ruhusiwi kuwepo mahali hapa tena. Lakini huku ndani Dennis anaendelea kumbembeleza Cynthia, anamwambia unajua mimi nimeahidiwa 400,000, mshahara 400,000 naira. Naomba please usije ukafunguka kwa lolote lile ambalo unalijua kuhusiana na mimi, kwa sababu najua anamwambia. Lakini wanagombana kweli kweli hapa ndani kwa sababu Dennis anamshawishi, anamuomba jamani, usije ukaongea chochote na niaminishe kwamba hautaongea chochote. Anamwambia Dennis, ghafla anamzabua kibao, anarudi ndani. Uriel anarudi ndani. Huku nje mama naye amesikia kelele, naye anaamua kimbizane ndani pamoja na Chioma. Lakini huku nje Mildred amemkomalia kweli kweli, anamwambia na usinipigie, usinitumie text, usifanye chochote na usinijue kuanzia leo. Anamsukuma Chinedu namna hiyo na anaondoka namna hiyo. Chinedu anabakia hapa, hajui cha kufanya. Mama anaingia ndani, anamwambia Dennis, Cynthia ni kwamba umemslap Dennis? Anamwambia hapana, walikuwa watu wamepishana maneno mawili matatu. Anayezungumza hivyo, lakini Cynthia anamwambia kwa nini usiwaambie ukweli kwamba nimekupiga kibao? Mama anamwambia umempiga kibao? Anamwambia why, kwa nini umempiga? Anamwambia Dennis, hebu waambie ukweli kwamba wewe sio mpenzi wa Uriel, bali wewe umekuja tu hapa kama umekodishwa kwa ajili ya kuact kama ni mpenzi wa Uriel, na uambie ukweli kwamba wewe ni boyfriend wa rafiki yangu. Cynthia amemaliza namna hiyo, vurugu imekuwa vurugu mechi kwelikweli. Cynthia anajua vitu vingi vya wanafamilia wa hii nyumba. Sasa leo hii yeye ndo amekuja kutibua kila kitu, yaani amekuja kuwaona katika eneo hili kama wapya, lakini yeye anajua vitu vingi sana kuhusiana na wao. Sasa hapa kila mmoja anamuuliza umefanyaje hivyo? Yaani umeamua kukodisha mwanaume kwa ajili ya kuja kuturidhisha. Cynthia amekaa huko pembeni anasikilizia tu ngoma inavyoendelea kufukuta. Chioma anachekelea kweli kweli. Mama hao anaingilia kati, anamwambia kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umefanya hivyo Uriel? Anamwambia I'm sorry mama. Anamwambia mimi ni mama yenu hapa ndani. Kwa nini unafanya ujinga kama huo?
Anamwambia sikutaka nionekane kwamba mimi kwamba sina mwanaume na nimeachwa na boyfriend wangu, ndio maana nimeamua kufanya hivyo. Anamwambia hivi ndio namna ambavyo niliwalea nyinyi watoto, mna matatizo gani? Mna matatizo gani? Kwa nini lakini? Inamaanisha mimi nilishindwa kuwalea tangu baba yenu amefariki. Basi Uriel anamwambia nisamehe mama, nimekosea. Na Dennis anataka kuongea kitu, I'm sorry I told Yuri it's not good. Lakini mwisho wa siku Chinedu anamwambia kijana, hebu toka nje kwanza, uhusiki hapa, ondoka. Anamwambia okay sawa, naondoka. Basi Dennis naye anajikataa namna hiyo, Dennis naye anajikataa namna hiyo, anaondoka kwenye hii nyumba. Mpango mzima wa kwake na Uriel umekatika namna hiyo. Sasa mama anatoa amri, anasema mwepo chumbani kwangu. Cynthia anamwambia wewe Chioma pamoja na Uriel niwakute chumbani kwangu mara moja. Basi wote wanapanda juu, lakini huku nje binti huyu ambaye ni Purity, ni mtoto wa Cynthia pamoja na Chinedu, yuko zake anacheza cheza. Sasa huku ndani mama amekuja kusuluhisha ugomvi na anataka ajue shida ni nini hasa. Sasa Yuri anafunguka, anamwambia mama, wakati sisi tunakuwa ulionyesha mapenzi yako ya dhati kwa Chioma, haukutaka kunionyesha mimi mapenzi ya dhati. Anamwambia hapana, sio kweli. Mbona ni lakini anaingilia kati Chioma anamwambia ni kweli hichi ambacho anakizungumza Yuri. Yuko sawa, yuko sahihi kweli kweli, kwa sababu ni kweli ulikuwa unanipendelea mimi kuliko Uriel. Anasema please how? Anamwambia kipindi mimi nakuwa ulionyesha mapenzi makubwa, labda ulikuwa unafanya kwa sababu ulikuwa hujui, lakini ulikuwa unafanya vitu vingi sana kwa ajili ya dada yangu, na mwisho wa siku roho ya kushindana ikaingia kati yetu. Kila kitu ambacho anakifanya dada na mimi nikawa natamani niwe nacho, na wakati sisi tunakuwa, dada yangu alifanikiwa kupata boyfriend ambaye ni bilionea, na mimi nikatamani kila mtu akawa ndani ya hii nyumba anampraise kwa sababu amepata boyfriend ambaye ni bilionea. Kila mmoja akawa anampongeza, kila mmoja akawa kama anamwabudu. Na mimi mwisho wa siku nikawa najisikia vibaya. Kumbe makosa yote ambayo yanajitokeza hapa ndani yalisababishwa na mama kutokana na upendeleo ambao alikuwa akionyesha kwa mtoto wake mmoja ambaye ni Chioma. Na mwisho wa siku huyu binti akajikuta naye anataka ashindane na dada yake kwenye kila kitu ambacho anakifanya. Hata aliposikia Chioma ana ujauzito, basi yeye akajisikia vibaya kwamba nikija kwenye sherehe kila mtu atakuwa anazungumzia kuhusiana na watoto wake, kuhusiana na mahusiano yake, lakini yeye watakuwa hawamzungumzii kwa sababu hana chochote. Sasa basi yeye anaelezea namna gani ambavyo alikuja akampata mwanaume wake ambaye ni tajiri, lakini naye akawa na hofu kwa sababu bado kulikuwa na ushindani ndani. Mwisho wa siku walikuja wakaachana. Mapenzi ambayo alipewa na mama yake kidogo tu hayakuruhusu hata mahusiano yake yakaendelea kusurvive. Mwisho wa siku kwa sababu ya ushindani ambao ulikuwa unaendelea kujitokeza baina ya watoto hawa wawili, Chioma pamoja na Uriel. Mwisho wa siku akaja akashindwana na mpenzi wake na wakatengana. Kwa sababu alikuwa na ushindani na mama yake, na alikuwa na ushindani na dada yake, na alikuwa na ushindani na ndugu zake. Mwisho wa siku akajikuta wanatengana pia na mpenzi wake. Sasa mama yake ameamua anyanyuke kwa sababu amebaini makosa yake. Anawaomba msamaha. Anawaomba msamaha. My beautiful angels, nisameheni. Hasa anakuja kusema baada ya Chioma kukaa na yule bilionea kwa muda mrefu, akaja akaachika kwa sababu alikuja kugundua kwamba yule bilionea alikuwa na mwanamke ambaye tayari alisha propose kwake na anakwenda kumuoa. Chioma anashangaa, inamaanisha ulikuwa unayajua yote haya na hukutaka kuyasema? Anasema ndio, nilikuwa nayajua, lakini kutokana na ushindani wetu nilifurahia kwamba wewe ulipata anguko na sikutaka kuzungumza chochote wala kucomment chochote. Anamwambia mama, mapenzi ambayo ulikuwa unatuonyesha ya kupendelea upande mmoja yalikuwa yanatuathiri sisi, hayakuwa na athiri wanaume ambao tulikuwa tunakutana nao. Basi Yuria ameamua kufunguka vitu vingi kweli kweli, lakini kwambie sisi tunaelekea mwishoni mwishoni mwa hii recap ambayo tumeamua tukate kipande tu cha kukufundisha jambo, lakini huku ndani kwenye full movie ambayo nakuwekea linki, utakwenda kuona vitu vingi vizuri zaidi baada ya ugomvi wao. Kuna vitu vizuri ambavyo vilikuja kubadilika kwenye maisha yao baada ya kuweza kupatanishwa. Yani inamaanisha kwa upande wa Chioma, kwa upande wa Yuri, pamoja na upande wa Chinedu pamoja na kakake Desmond. Walikuja kuweza kupatana na mambo mengine yakaendelea baada ya mama kuweza kuwapatanisha na kuwaomba msamaha. Lakini mambo haya yote yalisababishwa na wazazi.
Kwa kuna vitu vingine ambavyo wazazi wamekuwa wakivifanya vinasababisha makovu kwenye mioyo ya watoto. Basi mama anawaambia, lakini naombeni mnisamehe. Anamwambia mama, can't you see? Not getting young, young, can't you see? Anamwambia lakini hata kama umeanza umri wako unaelekea kuwa mkubwa zaidi, lakini ungetulia tu mwanangu, utapata mwanaume ambaye ni sahihi. Mama anawakumbatia watoto wake. Na hapa mimi nikwambie tu tumefikia mwisho wa recap yetu ya siku ya leo, lakini nakuwekea full link katika YouTube channel yetu. Sawa, pale kwenye add description pale utapata full link ya kuweza kuiona movie. Ciao.